Pole sana kwa changamoto ya kutafuta kazi pasipo mafanikio yoyote. Siku ya leo natamani tumshirikishe Mungu ili afanye njia mahali pasipokuwa na njia. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 37, hakuna neno gumu la kumshinda Bwana. Kwa maana hiyo kwake Mungu yote yanawezekana. Wewe ulitafuta kazi kwa akili zako, kwa juhudi zako na kwa fahamu zako, lakini hukumshirikisha Mungu vile inavyotakiwa. Siku ya leo natamani umshirikishe Mungu vile inavyotakiwa. Ukimshirikisha Mungu, yeye atakusaidia, yeye atakutetea, yeye atakufanyia njia. Mambo ya kazi yana mambo mengi sana. Kuna watu wanatumia nguvu za giza, kuna watu wanatumia mambo ya kichawi na kishirikina ili kuweza kufanikisha kupata kazi zao na kudumu na kukaa kwenye kazi ambazo wao walikuwa wanazihitaji. Lakini wewe unamwamini Mungu, huna nguvu yote ya giza, huna mambo yote ya kichawi ambayo yanaweza kukusaidia. Na hata kama angekuwepo, mafanikio ya kibinadamu ni mafanikio ya muda tu, lakini baraka itokanayo na Mungu ni baraka inayokaa na kudumu milele na hata milele na haina majuto. Basi nataka nikuombee. Naamini kabisa baada ya maombi haya ukienda kwa apply kazi utapata. Na kama kuna sehemu uli apply, kuna sehemu ulipeleka barua, sehemu mbalimbali walikusahau, jina lako lilisahaulika, basi maombi haya yataenda kufanya ukakumbukwe. Amini tu, inua imani yako. Ndio maana Mungu amekutanisha na maombi haya. Huwezi kujua. Ondoa shaka na wasiwasi. Wakati mwingine ukasema kwamba haiwezekani, ukapuuzia, ukachukulia mzaa. No, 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 no. Mambo ya kimungu ya kiroho yanahitaji imani, yanahitaji kumwamini Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea mtu huyu sasa ambaye ameinua imani yake. Tafadhali nakuomba inua mkono wako. Ameinua imani yake na mkono huu, ishara kwamba hana nguvu nyingine, hana msaada mwingine. Mimi kama mwombezi ninamwombea Bwana, msaidie apate kazi. Najua kama mwanadamu amekukosea kwenye mengi, kuna wakati hajasimama vizuri kwenye nafasi yake, lakini wewe ni Mungu mwingi wa rehema, unayesamehe, ambaye uangalii makosa yetu kama tumekuja kwa toba na msamaha mbele zako. Baba, ninaomba kumbuka milango na baraka za kikazi kwake. Kama kuna roho yote ya giza ambayo inazuia kupata kazi, Jesus Christ, naamuru ikuachie kwa jina la Yesu. Kama kuna roho yote ya giza ambayo imekamata nyota na kibali chako na jina lako, naamuru iachie kwa mamlaka niliyopewa. Ewe roho ya giza, kama ni roho ya kurithi, kama kuna kampani yote ambayo ulikuwa umejiunga nayo, hiyo ikafunga kibali chako, kama kuna cheni yote ile ambayo imekukamata, oh my God, I break it in Jesus mighty name. Naiangusha, naivunja, naiteketeza kwa jina la Yesu. Ninaipiga hiyo madhabahu, toka kwa jina la Yesu. Toka, acha mtu huyo apate kazi. Toka roho ya kipepo, roho ya kucheleweshwa, roho ya vizuizi, toka kwa jina la Yesu. Toka, achia mikono, achia kibali cha kazi, acha mtu huyo apate kazi, achia barua hizo. Natamka kaitwe, nasema aitwe, akatafutwe kwenye kazi, akatafutwe kwenye kazi, kwenye hizo tenda, kwenye hizo ofisi, kwenye hizo kampuni alikopeleka barua, alikopeleka maombi ya kazi, katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa na ikataa, roho ya kucheleweshwa na ikataa, roho ya kuonewa na ikataa, roho ya kusaulika na ikataa, roho ya kuchukuliwa mwingine wewe kuachwa na ikataa. Hata kama huna refa, huna mtu yeyote wa kupeleka pale, lakini nguvu ya Mungu inaenda kukupeleka. Kila atakayekuona, atakayeona jina lako, akaone utisho kwamba unastahili na unafaa kukaa pale, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi toeka kwa jina la Yesu. Acha mtu huyo apate kazi. Natamka kwa mamlaka niliyopewa, acha milango ya kazi ifunguke, acha milango ya kazi ifunguke, acha milango ya kazi ifunguke, acha milango ya kazi ifunguke. Ninakukataa ewe adui, toka, achia kwa jina la Yesu. Acha milango ya kazi ifunguke, acha mipenyo ifunguke katika jina la Yesu. Nakemea kila kizuizi, nakemea kila uharibifu, nakemea kila mashambulizi, toka kwa jina la Yesu. Naombea mikono yako ifunguliwe, ipokee nuru. Biblia inasema kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Naombea miguu yako ambayo inaenda kukanyaga mahali popote. Neno la Bwana linasema kila mtakapokanyaga, nyayo za miguu yenu itakapokanyaga nimewapa. Nasema utakapoenda kukanyaga, pokea kibali. Naliteka anga la mahali hapo, nateka anga la hiyo ofisi, nateka anga, nateka anga na huyo mkuu wa hapo, naikamata nafsi yake, naichakata kiroho, naondoa kila uzito, naondoa kila kutizama kwa macho, kutizama kwa mwili, kutizama kwa muonekano. Hiyo roho naikataa. Watakapokutizama kwa muonekano wakamuone Mungu, asikuone wewe. Katika jina la Yesu Kristo, pokea kibali na neema ya kimungu iwe pamoja nawe kwa jina la Yesu, amen. Ninaamini kwamba Mungu ataenda kupatia haja moyo wako. Na inua imani yako sasa. Usikumbuke kwamba umeshindwa mara ngapi. Inua imani kwamba sasa inawezekana. Jiambie mwenyewe kwamba ninaenda kupata kazi, inawezekana. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa.
Barikiwe sana. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp kwa maelekezo zaidi au kwa maombi zaidi, basi namba hiyo itakukutanisha na mimi. Lakini pia wewe ambaye unanifuatilia kwa njia ya YouTube, basi unaweza ukanifuatilia kwa kuandika Pastor Ndelwa na utapata maombi na mahubiri na watu wa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri. Amen.